Timu ambayo mbele haina uhai brother. Timu ambayo inacheza vizuri nyuma, tuna viungo wazuri, wana possess vizuri, tuna wings vizuri, lakini eneo la finishing hatuna. Tumemwacha Jonathan Sowah, tumemwacha Selemani Mwalimu, tumebaki na nani kwenye eneo la ushambuliaji?
Doumbia Mo, Doumbia yupo pale.
Amefanya nini leo?
Au labda mfumo Mo.
Amegusa mara ngapi mpira kwenye boksi? Tumepata shot on target ngapi? Brother, tusidanganyane, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unahitaji uwekezaji kweli, sio porojo. Mimi nawaambia mwenyekiti Mangungu, tunataka aitishe mkutano mkuu wa dharura. Mwenyekiti Mangungu, tunataka aitishe mkutano mkuu wa dharura, atuambie wanachama ni lini katiba yetu mpya inakwenda kufanya kazi, tupate wawekezaji sahihi kule Simba.
Lakini Dr. Monye si mmekujisha pesa.
Sikiliza, namwambia mwenyekiti wetu Mangungu, namheshimu sana mzee wangu, tunaomba uitishe mkutano wa dharura wa wanachama, uje utuambie katiba mpya inaitishwa inaanza kufanya kazi lini, ili mwenyekiti wetu apewe full mandate ya kuongoza klabu, ili vifungu ambavyo vimebadilishwa na vifanyiwe marekebisho vianze kufanya kazi.
Mbona ghafla sana mkutano Mo? Mbona ghafla sana hiyo? Kwani
Kama katiba mpya haitaanza kufanya kazi bro, tutafungwa kila siku, kwa sababu Simba inahitaji wawekezaji wa kweli, sio hawa waliopo.
kwa hiyo
Hawa wachezaji waliopo ni kanjanja.
Dr.
Brother, asante brother.
Mo, Dr. Mo.
Mimi nakushukuru kwa ushindi, timu yenu umeijenga, mna uwekezaji mzuri na kupongeza, timu yenu nzuri. Nilikuwa mlaumu Arajiga, leo mmeshinda kihalali brother.
Alex
leo Yanga wamefanya nini?
Mimi nilikuwa wameshinda kihalali, uwezo wao ndio mwapa ubingwa.
Alex Guy.
Huo ndio kweli. Mimi nakumbuka kabla ya game nimemlaumu refarii, uongo?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Leo amemwonea nani hapa? Leo hajaonea mtu, hajapendelea mtu. Tumefungwa kwa sababu ya uwezo wetu mdogo. Brother, mwenyekiti wetu Mangungu, itisha mkutano mkuu wa dharura, utuambie katiba mpya tumika lini? Katiba mpya, kwa sababu hawa waliopo sasa hizi hawawezi kutusaidia. Timu yetu inahitaji wawekezaji wengine wapya wazuri, wawekeze hela, tusajili wachezaji wazuri, sio wachezaji wa bei nafuu.
Kwamba Dr. Mo hatoshi, Mo Dewji.
Wewe umesema wewe, sasa mimi. Ila timu yetu inahitaji wawekezaji wapya.
Pesa ziko benki Dr. Mo, kibunda kimejaa.
Brother, sitaki kuzungumzia hilo. Timu yetu inahitaji wachezaji wapya, tusidanganyane na viongozi. Nisikize. Mwenyekiti wetu Magoli, sisi ni watu wazima. Wewe ni baba yangu nakuheshimu sana. Huwa atatudanganya. Sisi ni watu wazima. Huwezi kumdanganya kila mtu. Brother, timu yetu iache uongo. Baadhi ya viongozi wetu ni waongo, wanatudanganya. Waache uongo. Kama kumwambia mtu kwamba aache uongo ni kosa la jinai, basi niko tayari kufunguliwa mashtaka.
Kwani Dr. Mo nyinyi mmedanganywa nini?
Katuambia Selemani Mwalimu mchezaji wa kawaida. Leo jiulize, Selemani Mwalimu hahitajiki hapa ndani? Eh? Brother, timu yetu inahitaji uwekezaji wa kweli. Katiba yetu, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Makonda, tunaomba ubishe hodi Simba, kuna nini? Katiba mpya mbona haifanyi kazi? Katiba mpya klabu ya Simba itakiwa ifanye kazi, inaruhusu wawekezaji watatu, watu waje kuweka hela, tusajili wachezaji wakubwa, timu ifanye vizuri. La sivyo Yanga atatufunga sana na ataendelea kuwa bingwa.
Dr. Mo, kwa hiyo unaamini kufungwa kwenu kunatokana na katiba?
Kufungwa kwetu kutokana na uwekezaji ambao tumeufanya ndani ya klabu ya Simba. Hatuna uwekezaji sahihi. Katiba yetu imeturuhusu uwekezaji, tunataka uwekezaji huo utekelezeke. Katiba yetu mpya ifanye kazi kabisa.
Lakini mna wachezaji wapya sita, Dr.
Sema Yanga bingwa.
Mo. Mna wachezaji wapya sita.
Sema Yanga bingwa.
Tuna wachezaji wapya, lakini kwa uchezaji huu na uwekezaji ambao tumeufanya hatuwezi kufunga Yanga.
Dr. Mo, sema Yanga bingwa kwanza. Mwakani tena. Dr. Mo.
Kwa nini?
Kwa wewe umeona babu, unamfungaje Yanga kwa staili hii kaka?
Kwa nini?
Mbele yupo mchezaji mmoja dhidi ya wachezaji watano. Mchezaji huyo hafiki kwenye boksi. Dakika 90 tuna shot on target 0. Hatuna shot on target hata moja.
Ana akili huyo.
Alafu mwenyekiti wa bodi anatuaminishia hii timu itachukua ubingwa.
Dr. Mo, ona kitu.
Hamna. Sio kweli.
Ona akili.
Nisikize.
Dr. Mo.
Mwenyekiti wetu Mangungu, nisikize. Mwenyekiti wetu Mangungu atuitie mkutano mkuu, atuambie katiba mpya ya Simba inaweza kutekelezwa lini. Hii katiba mpya ndio itamtukomboa klabu ya Simba. Hii katiba mpya itaruhusu uwekezaji sahihi ndani ya klabu ya Simba. Wawekezaji watatu wakija kuweka hela ndio Simba tutasajili wachezaji wa kweli, sio porojo.
Shukrani sana.
Kila la heri.